Anaitwa huyu mwizi. Na rais akasema hata nini ifanyike, mambo ya mnusu mkate hatawahi kubali. Sasa saa hizi Raila ako wapi? Sasa Raila ambaye ni mganga ameshikana na Ruto ambaye wanasema ni mwizi, ndio wanaongoza. Sasa kweli mambo bwana, tunakaa namna gani bwana? Tunakaa sawa sawa kweli? Hii maneno ni mzuri kweli? Sasa unajua, wacha niwaambie kitu hamjua. Watu wetu, wacha niambie kitu ambaye hamjui. Wabunge wote wote wameingia kwa serikali. Wote wameingia kwa serikali. President akiongea kitu wanapiga tu saluti, hata kama ni mbaya. Hata wakati finance bill ilikuwa mbaya, hakuna mwenye aliambia president ni mbaya. Walingojea president mwenyewe akasema, baada ya kusukuma na Gen Z akasema ni mbaya, tena wote wakasema tulikuwa tunajua ni mbaya. Mbona hapo wamemwambia? Mbona hapo wamemwambia? Kama ni watu wazuri, mbona hapo wamemwambia? Sasa watu yangu, hao watu wote wameingia kwa serikali. Saa hizi President Ruto anaweza kufanya kile kitu ambaye anataka, maana ako na tuta. Ndiye alifukuza Riggy G, maana ako na ujumbe wa kutosha. Sasa serikali kwa kawaida, hata hii yangu hii ni ya kufinya mwananchi. Serikali isipoangaliwa inafinya mwananchi, utalia na hakuna mtu ataongea. Lazima tukue na watu ya kuongea ndio serikali ijue kwamba kuna watu wanaumia huko nje. Mimi nitaongea hiyo maneno. Tumeelewana watu yangu? Mimi nitaambia Rais Ruto ukweli, na sitaki Wakalenjin mkasirike, maana sina rais mwingine wa kuambia maneno ya SHA. Sina rais mwingine wa kuambia mambo ya CBC. Sina rais mwingine kuambia kwamba watoto wamesoma na hawana kazi. Mimi sina. Ni yeye mimi nitaambia, maana alichaguliwa naambiwa ukweli. Ama namna gani? Kweli ukweli. Sasa mimi nikiongea hivi uona kula wembe ya nini? Eh? Lazima tuseme ukweli, si ndio? Juzi wakati tulikuwa kule kwa Chebukati, mimi niliambia president kwamba mambo ya kufungua mipaka wageni wakuje Kenya hii wachukue vitambulisho wachana nayo. Wamekataa, wageni bado wameingia, mimi nimewachana nayo, wacha tungojee baada ya miaka 5 muone nini itafanyika hata hapa kwetu. Mambo itakuwa mbaya. Lakini alikubali kwamba Wakenya wapewe vitambulisho bila malipo, si ndio? Mimi nataka watu wetu muende mchukue vitambulisho kwa fujo. Tumeelewana? Maana tusipofanya hivyo wageni watatoka nje watakuja kutawala sisi. Hata pale Uganda Wasebei na Wabukusu watakuja, si ndio? Wakuria Tanzania watakuja na Wamasai watakuja. Kule Waborana, Waburuji, Wagabra kule Northeastern watakuja. Wasomali watakuja. Pande hii Waturkana kutoka Ethiopia watakuja. Watakuwa wengi, watakuwa wanachagua na rais wa Kenya. Msipochukua vitambulisho na mchunge taifa lenu la Kenya, haki ya Mungu tutakuwa na taifa. Tuko pamoja watu wetu. Itafika mahali hata kumchagua tu MCA kama wiki pekee hamtaweza. Hamtaweza. Mgeni atasimama hapa, atapigwa kura itashinda yenu. Hata pasta yenu hatakuwa nyinyi. Pasta ya kanisa hatakuwa wenu. Hii maneno naongea ingiza kwa roho, maana mtakuja kuyaona siku nyingine. Mimi sidanganyi, nasema ukweli. Lazima niseme ukweli, si ndio? Maana ukweli unaponyesha, ukweli unaponya. Ha? So watu yangu, mimi nimesema hiyo mambo yangu, nitaendelea kusema ukweli, maana president pia ni binadamu, si ndio? President ni binadamu na binadamu anafanya makosa. Governor ni binadamu na governor anaweza kufanya makosa. Mimi nikifanya makosa najua kipekee naambia governor hapo ameenda kando. Amekuwa adui yangu. Sasa amenikosoa tu. Mbona watu wengine hawataki tuongee, tukiongea wanarukaruka wanapiga kelele. President ni mmoja, mimi nikiaddress president, wacha president anijibu, sasa watu wengine wanijibu. Maana pia hawana habari, wanatapatapa huku tu. Ama namna gani? Tuko pamoja watu, tuko pamoja. Na hii Kenya itakuwa nchi nzuri. Kenya itakuwa nchi nzuri. Maana watu wa Kenya ni watu wazuri. Ni watu wangwana. Bora tuelewe kumanage siasa, mambo itakuwa sawa. Sasa mimi kabla nipeane mbegu, iko mambo mabaya huwa tunafukuza. Huwa tunasema tawe, si ndio? Kama kitu ni mbaya unasema tawe. Na tukisema tawe na wewe umekuja mkono namna hii, hiyo mambo yote inaingia kwa koti yako naenda nayo nyumbani. Nyinyi mnakumbuka wakati Yesu alifukuza mapepo, ikatoka kwa mtu ikakimbia kwa nguruwe, kaenda wapi? Sasa sisi tukifukuza vitu mbaya na umeniangalia, Utaenda nayo nyumbani. Maana yangu haihusu individual, inahusu mambo ambayo ni mabaya yanafanyika sasa hivi tunakataa, na kwamba tunataka uongozi ambaye haitaki mambo mabaya, si ndio? Na hii maneno nikisema tawe, ongea na lugha yako. Kikale tawe ni nini? Atita. Si ndio? Amoche, ongea na lugha yako. Kama ni Kizungu sema no, kama ni Kiswahili sema la, kama ni nini? Tunaelewana? Twende. Funga, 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 funga. Ndio haya mambo ya njaa. Njaa. Ukabila. Ukabila. Mapendeleo. Mapendeleo. Mafuriko. Kiangazi. Magonjwa. Njaa. Vifo. Vifo. Ford Kenya. Ford Kenya. Haya, wacha nifanye ripoti yangu. Mimi nilisema Kinyoro ni kitinda mimba yangu, si ndio? Nimeleta mbegu ya kutosha, kila mtu mwenye hapa atapata mbegu. Tumeelewana? Wale vijana wa Matisa ambao mmekuja na pikipiki, msukume watu. Mtapata mbegu yenu, sio msukume watu. Tumeelewana? Hakuna kusukuma wamama hapa, watu wa Kinyoro wako na order. Na nyinyi watu wa Kinyoro mkiona mtu anasumbua hapa, mko na ruhusa kubeba yeye. Ama namna gani? Maana hatujakuja hapa kufanya mchezo, ama namna gani? Sasa sisi wanaume hatupangi laini moja na wamama. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Unaonaje ukisimama nyuma ya mama, mama hapo mbele yako amekuwekea matiti kwa mgongo?
Jana sijui ataleta mama wa kwanza. Si mama wa kwanza Trans Nzoia ni mimi. Sasa alileta nani wa kwanza? Bwana wewe.
Wamama mpange laini hapa, laini 12 hapa. Ukiangalia huko. Mama laini ikiangalia pande hiyo. Laini 12 ukiangalia huko. Wanaume twende kwa dipu, twende kwa dipu, twende kwa dipu. Wamama tuangalie huko, maana barabara iko. Laini 10 tuangalie huko. Wanaume hapo mbele, songa, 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 songa. Songeni, songeni. Kama mko hapa mpange laini 10 huko ukiangalia pande hii. Wanaume songa, songa, songa kwa dipu. Twende kwa dipu, twende kwa dipu, twende kwa dipu. Wanaume kwa dipu. Pange laini ikiangalia huku. Kwa dipu. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Enyo mama wapi laini hapa? Wamama panga laini hapa mkiangalia pande hiyo kwa geti. Panga laini hapa, angalia pande hiyo. Panga laini mingi, sio laini moja, panga laini hata sita, panga, panga. Wanaume hapa ndio dipu, hapa ndio kwa dipu. Rudi nyuma huko.
Haya, wanaume twende nyuma ya dipu hapa. Wanaume tupange laini nyuma ya dipu. Hapa iko sawa. Wanaume nyuma ya dipu. Wanaume twende upande huu nyuma ya dipu tafadhali. Wanaume sawa kabisa. Nyuma ya dipu huku wanaume nyuma ya dipu. Wamama tunapanga laini kiangalia huku. Wanaume nataka mniangalie hapa. Nyuma ya dipu mkiniangalia. Wanaume mniangalie hapa nyuma ya dipu. Wale wanaume waende huku wote. Mniangalie, mniangalie hapa wanaume. Wanaume angalia mimi nyuma ya dipu, angalia mimi hapa. Mama watoto, mama teremka. Mama teremka chini.
Tere.
Nyuma ya dipu wanaume, nyuma ya dipu.
Nyuma ya deep, nyuma ya deep, I say.
Nyuma ya dipu.
Hapo hapo.
Wanaume shikia hapo, shikia hapo. Shikia hapo uso. Mama enda. Mama wewe sio mwanaume. Nenda kwa wamama. Sasa unataka tufanyeje mama? Wamama wewe nenda kwa wamama, toka kwa wanaume ndio nakwambia toka kwa wanaume. Nenda huko mbele kabisa mama. Nenda mbele kabisa huko kwa wamama. Mama mwenye ako na mtoto.